Mimi ni Evan Santos, kipenda Charoma T-shirt, ukipenda pia mtembea uchi aliangukia mamilioni, yule jamaa la Manchester United. Basi leo niko na msanii mmoja ambaye ametrend sana hii wiki kabisa. Huyu jamaa bwana alifanya kisanga, nasikia sijui alipigana, sijui alipigana sababu ya pesa ama alipigana sababu ya wanawake, lakini leo tutaenda kujua ni nini limemfanya akatoka African Sounds bwana. Sababu mimi nasikia story kwa Facebook, naona pia kwa alipigana sababu wanawake ama kama si wanawake ni pesa. Jamaa mwenyewe anaitwa Moses G ama Moses Gona. Huyu hapa ndo Moses Gona ama ukipenda Moses G, lakini nasikia sasa amebadilisha jina. Jina lake babake nani?
Babake G, babake Gona.
Babake Guna.
Gona, Gona, babangu.
Ole Guna.
Gona. Gona, Gona.
Oh, nikumbushe Ole Guna bwana.
Niambie.
Sasa bwana, before tuende kwa the main issue, nataka kuuliza maswali kama matatu tu. Unajua kuna swali la kwanza ni kuna post mimi nimepost leo. Nikaona ina trend, watu wana comment sana, sasa niko nafuatilia fuatilia zile comments. Sasa kuna jamaa pale amecomment vibaya sana kuhusu, anasema huyu jamaa bwana afadhali hata ameenda kabisa. Sasa ikaleta ushindani mpaka wengine wakasema basi si angehamia, angerudi tu kwa Asili Band. Kwa sababu huko ndo alianzia, huko ndo amekuzwa kimziki. So mimi bado nimedifana nao. Nikasema mwenye amemkuza kimziki ni Matano Junior ambaye ilikuwa Presto Sounds wakianza. Sasa mimi nataka uweke watu wazi kabisa hapa hapo mbele kabisa. Tujue kama mwenye alikuza kimziki ni Matano Junior ama ni Jimmy Ngala. Kwa sababu mimi kivyangu venye najua Jimmy Ngala labda ndo sema alifanya nini ukajulikana ulivyoingia pale. Kwa sababu unajua Jimmy Ngala unajua ni ameanza kitambo. So wewe ambie mashabiki mali mwenye alikukuza kimziki.
Sawa sawa kabisa. Ona katika hii muziki wa bango, hii industry ya bango, mtu wa kwanza kuanza naye muziki katika industry ya bango ni Matano Junior.
Kwa hivyo yeye ndo alikukuza kimziki.
Yeah, Matano Junior. After kufanya kazi na Matano Junior, sasa niliandikwa kwenye kwa serikali, kwa polisi, ndio nikaja ingia kwa Jimmy Ngala.
Kwa hivyo Jimmy Ngala wewe ndo ulienda mwenyewe ama alikuita?
Mimi ndo nilifuata Jimmy.
Ulimfuata.
Kaomba kazi, akanipatia kazi, nikafanya kazi na Jimmy.
Sasa Presto mbona mlimvunja? Na sangewachia vyombo mkaendelea ama aliona mtaharibu vyombo vyake?
No, after kuitwa kazi, yeye pia alihama na vyombo kutoka Nairobi.
Junior alienda kazi ya polisi.
Yeah, sasa after yeye kuandikwa kwa serikali, alichukua vyombo akaenda navyo Nairobi. Kwenda Nairobi akaenda akaanza band nyingine ya Presto Sound. Sasa sisi ndo wakati wa huku tuko hangi, ndio ikabidi tu
Tafute kazi kwingine.
tutafute.
Kwa hiyo Presto Sounds tuseme bado iko.
Bado yuko
Kwa sababu unajua mimi siku hizi namuona mara akipiga na bandi zingine.
bado iko Presto Sound.
Sawa sawa. So mmesikia kabisa mwenye amemkuza kimziki Moses G hapa. Unasema ni babake nani?
Babake Gona, babake Gona, yeah, babake Gona.
Babake Gona. Haya, amebidi ampe jina babake. Mwenye amemkuza kimziki amesema ni Matano Junior. Sio Jimmy Ngala. Jimmy Ngala tu alienda akaomba kazi, lakini pale ndo yani akaanza kujulikana vizuri. Alafu swali la pili, kwa ile ile post yenye nimepost leo yenye umetrend sana. Unajua kuna comment pale nilikuwa naangalia na cheka cheka. Kuna jamaa sijui ni bifu ama hawakupendi. Unajua kila mtu unajua kuna yule anampenda na kuna yule pia ampendi. So jamaa ameandika, huyu jamaa tafadhali ameenda. Sababu alikuwa anaharibu muziki. Mara sijui asema mama yo nakufa, sijui na sijui natiwa ama asema nini. Mara shikamoo. Sasa jamaa bwana ni kama imemshika ni imemuuma sana mpaka akasema afadhali ameenda, alikuwa anaharibu muziki. Sasa wewe kivyako venye watu wanasema sijui wacha, kwa sababu kuna siku pia kuna mtu alipost kitambo, sijui kama kumbuka, kuna mtu alipost watu wakawa wengi walikutetea, wengi wakasema hafai kufanya hivyo. Sasa hiyo ni style yako ama venye watu wanaongea sana utaacha ama utaendelea ama utafanyaje? Yani ndio watu wale pia hao wakupenda, sababu wanakuchukia sasa, sababu hizo wanasema unaongea sana, yani katikati ya manyimbo unaongea sana.
Unaona sasa kitu ambacho nasema ni kuwa mimi mwanamuziki, mafanzi ni wale wale. Ushasikia? Sasa kuna mafanzi wengine wananipenda, Wengine wananipenda. Sasa mimi hujikubali venye niko juu.
Sasa utuambie utaacha ama utaendelea? Kwa sababu ulikuwa umefikia hapo mahali kwa mafans, sijui nini. Utaacha ama utaendelea? Kwa sababu ulikuwa umefikia hapo mahali kwa mafans, sijui nini mafans.
Ona sasa nikueleze kitu kimoja Santos. Mimi ni msanii na mimi huwa nakubali venye mafans wanataka. Yani venye nifanya muziki, kuna mafans wengine wananipenda obvious na kuna wengine wananichukia. So mimi sipate venye mafans wanataka, nafanya kazi yangu mimi mwenyewe. Ushaona?
Okay, ni sawa wewe venye wafanya, kwa sababu kuna wale wanapenda na kuna wale hawapendi venye wanasema sijui shikamoo, sijui huwa nasikia zingine sijui na nini wanakufa vitu kama hizo.
Shikamoo, mama nakufa. Yeah. Sasa mimi niko kazi, ushaona? Sasa mimi una katika industry, yani huwezi fanya kitu kila mtu akapenda. Kuna wengine watachukia, kuna wengine watapenda. Sasa mimi bado hiyo, yani hiyo ni kazi yangu na mimi nitaendelea kufanya. Siwezi kosa kufanya.
Alafu kuna hiyo wanasema pia unaongea sana katikati ya nyimbo inaendelea, unaongea sana mpaka hata mtu asikii vizuri, yani asikii nyimbo ya muziki, utamu wa muziki, mara ushaongea sijui vitu zako.
Mimi wanatenda, naweza kwambia mimi nitafanya kazi ndio nafanya kazi. Na kwa mwisho wa siku mimi ni Muislamu. Na niko na familia, lazima nilishe bibi yangu na watoto wangu. Inshallah.
Oh, kwa by the way, kwa hivyo umeoa sasa hivi una bibi kamili kabisa.
Mimi nimeoa.
Ushamtolea mahari ama ni ile umemwiba?
Nilimtolea juzi.
Congrats, congrats, congrats.
Tarehe 27.
Babagona, babagona.
Yeah.
So tutarajia harusi ama utafanya traditional wedding?
Ni kama mwisho wa mwaka huu. Disemba huko tunajipanga vizuri nifanye harusi kubwa.
Nakuombea kila la heri. Acha pia mimi tatafuta pia beni. Hapo okay, swali la mwisho yenye tumekuja kwa the main issue sasa. Unaona? Kiwajua mimi napata habari kwa wengine wamenipigia simu, kuna zingine naona tu Facebook. Nasemekana pale Bakulutu sijui mliandaa show kubwa sana. Sijui ilikuwa ni 31st. Ilikuwa ni 31st, ndio?
Pale Bakulutu nilifanya show 24, 26 na 25th na 26 na 31st.
31st. Yes. Sasa nasikia pale katika hizo date hizo zenye umetaja. Alafu kuna siku mlikosana vibaya na wale wenzako wale. Sijui mlikosana sababu ya pesa, sababu sijui ni wanawake ama wewe mwenyewe umejitoa African Sounds mwenyewe kupenda muongea unasema ah, acha nirudi kwenye nilikuwa. Sasa mimi nataka ombe mafans chenye kimekufanya wewe ukatoka African Sounds. Kama ni wanawake kupigana ama ni hizo pesa ama nini ilifanyika.
Okay, sawa. Unaona katika kampuni yoyote huwa tunakosana ama kupitana huwa ni kitu cha kawaida. Ushaona? Sasa unaona kama vile saa hizi mimi ni mtu na familia yangu. Ushasikia, nina watoto wananitegemea, bibi yangu ananitegemea, lazima niishi vizuri. Ushaona? Mimi sikutoka pale African Sound kwa sababu tumekosana wala si mambo na pesa, no. Watu hawa kwanza hawa mafans wanaleta vibaya. Mimi kutoka kupenda kwangu na sikulazimishwa na mtu, na nimepata mahali ambapo kidogo pako na kitu cha
Lakini kitambo ilikuwa hapo hapo kwa sababu lakini kwa hivyo
yani ilikuwa hapo hapo, fine. Unaona hata saizi niko na manager wangu hapo. Ushaona? Tumekuja tume draft contract na tunaenda Malindi sasa hii tunaenda, yani tunaandikisha na contract. Ushaona? Na nafanya sasa hii nikifanya kazi, nafanya kazi kwa contract. Ushaona?
Kwa hivyo kitambo ukiwapo sini ulikuwa ulipo vizuri.
No, kulikuwa hakuna maelewano na contract.
Umeelewa na contract. Kwa
Sasa hii niko na manager wangu. Sasa no, bado.
hivyo African Sounds mliandika na contract. Hamkuandika na contract.
Yeah.
So sasa ndio umeamua muanze kuandika na contract ndio at least kama Kwa hivyo umesema hamkukosana kwa sababu ya pesa, sababu ya wanawake.
Pale fine, nisikize, uona katika kampuni yote uona kupitana ni kitu cha kawaida. Utasikia mnakosana, mnasolve, mnasolve. Lakini kutoka pale si kutoka kwa sababu tumekosana watu.
Lakini wewe unanificha, wewe unanificha.
Ngala tunaongea vizuri. No, sikia Santos.
Mimi nasikia mlipigana sababu ya sijui pesa, sijui na wanawake.
Mimi nikwambia kitu moja, mimi siwezi pigana kwa sababu ya pesa. Mimi siwezi pigana, yaani kama kupigana, sipigani kwa sababu mwana mimi niko na bibi yangu kwa nyumba.
Kwa jamaa
Ushasikia? Sasa mimi bibi yangu niko naye nitapigana na mwanamke.
mimi naomba ulipo 1000 ukaikataa, ukashika mwenzako matai, anasema hakuna kitu kama
Angalia, haijatokea hiyo.
Hajaitokea.
Mimi nilikuwa discipline kwa kazi.
Kwa hivyo ulitoka tu kwa roho safi.
Mimi nilitoka ona hata first sikuwa. Shasikia, nikaambia Ngala mimi sitakuwa. Shasikia, nikakuwa nipumzike. After hapo nikapata call za bandi nyingi. Sasa kuona kuangalia nikapata, nikatafuta yule mwenye atalipa salary ya juu. Shasikia, hata hivi hapa nilipo niko kwa ofisi wa nini, ni ofisi ya manager wangu hapa, ndio tumetafutia contract, fika kule afanya kazi contract. Lakini kutoka kule nini Afrikani si kutoka kwa sababu sijui mademu wala pesa, no, nimetoka kwa hiari yangu mwenyewe.
Okay, acha nikukatishe kidogo. Unajua umekataa kuwa sijui haukutoka kwa sababu sijui ya pesa, sijui umetoka sijui kiroho safi. Sasa yule Saro naye alitoka kwa sababu ya nini?
Okay, fine.
Kwa sababu pia Saro nasikia ni yeye alikuwa sijui 1000.
Sasa sikia, bwana issue nini? Uona mimi pale African Sound niliandikwa kazi mimi mwenyewe peke yangu. Ushaona? Saro pia akaandikwa kazi peke yake. Wale wengine pia wakaandikwa kazi peke yake. Sasa mimi siwezi ongea kuhusu Saro, mimi naongea kuhusu mimi mwenyewe. Niliamua nitoke na sasa hata na mtoto mchanga kwa kweli. Huyo G ni mtoto mchanga sana, babangu yule.
Na unampenda sana yule mtoto mpaka ukimweka status unaniambia wewe comment Santos.
Yes, yule ni babangu. Sasa mimi nafanya kazi kufikiria mtoto wangu atakula nini na bibi yangu ataishi vizuri. Ushaona? Sasa nimepata maana yani pesa naipata zaidi ya ile nilikuwa nalipa. Nashukuru.
Kwa hivyo Saro pia amepata pesa kwa siri.
Mimi sijui. Hapo mimi sijui.
Huwezi jua.
For real mimi sijui. Hiyo sijui.
Ah, sawa bwana. Mimi pia mmesikia anasema hapo kosana kwa sababu ya pesa, hapo sana kwa sababu watu walipigana sababu ya mwanamke. So kitu yeye ametoka tu roho safi, yeye bado wanaongea na James Ngala, African Sound. So pia kule amefuata pesa sababu unajua sasa ni baba ya mtoto mmoja, baba Kegona. Mimi nakutakia kila la heri katika safari yako ya muziki.
Asante.
Lakini pia tutamtafuta James Ngala tumwambie, tumuulize tujue kama ukweli uko wapi. Pia Saro pia mimi nitakutafuta. So hii ni Bango News and Entertainment. Ukiingia pale YouTube search Bango News and Entertainment, subscribe. Utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zozote kuhusiana na huu muziki wetu wa Bango. Asante sana Moses G.
Asante sana.
Siku nyingine nitakutafuta nijue umeendelea vipi muziki. Sawa bwana.